Tupa, nashukuru hilo. Lakini vile nazungumza hii ligi ya msimu itakuwa ngumu sana kama nilivyozungumza nyuma, ligi ngumu sana, ligi ngumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Tulivyo plani, mambo mengi yamekosekana, kuna hofu, lakini unajua wakati wote mechi ya mwanzo inakuwa mechi ngumu sana kwa kweli. Mechi ngumu wenyewe. Kubwa zaidi matatizo ambayo yametokezea, tunaenda kujisawazisha, kujiandaa na mechi inayofuata. Kwa sababu mechi lazima moja, siku mbili mechi, siku mbili mechi, itabidi tufanye marekebisho kwa mechi inayofuata. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Ni ukweli mchezo haukuwa mzuri hata kwa waamuzi, haukuwa mzuri kwa sababu hata ukiona mwalimu anapata kadi basi ujue kuna vitendo vinatokezea haviridhishi, na waamuzi wako uwanjani wanakuwa waungu watu. Wewe hata ukimwambia neno la mchezo, lakini yeye anachukulia wewe kama unamwamrisha, lakini kumbe neno la kawaida. Kwa hiyo kadi yangu imepata kwa neno langu la kawaida tu, sio kama labda lilikuwa la kumwambia maneno makali ama vipi, lakini hivyo ndio waamuzi wanavyokuwa. Ni sawa, hatukuanza vizuri, tumeanza vibaya na game plan yetu vile vile imeharibika kwa sababu mchezo, nasema ndio maana nikasema hata mwamuzi hakuwa sahihi sana kwa sababu aliruhusu mapema mchezo uharibike. Aina yote ile mliona mchezo ulivyokuwa watu wanacheza, nyinyi ni mashahidi, ile inatokana ni style ya mwamuzi ambao kaja kuchezesha mpira. Kwa hiyo ndio maana umeona watu wanachupiana kama wanachupiana chupiana ovyo, kama wamekamiana, lakini ule mchezo unatengenezwa zaidi na mwamuzi. Mwamuzi ukiwa serious, ukianza mapema, ukaanza kutoa caution mapema, mchezo hauwezi kuwa vile. Lakini ukianza kulealea mambo kama yale, ndio mwisho ndio yale yametokea. Kwa hiyo total mchezo haukuwa mzuri. Hata mwalimu mwenzangu alizungumza, amezungumza mchezo haukuwa mzuri. Na haukuwa mzuri kwa sababu plani zimeharibika kutokana na watu jinsi walivyokuwa wanaingiana na mwamuzi anaridhika kufanya hivyo vitendo. Kwa hiyo hatukucheza vizuri, lakini ni mchezo wa kwanza, hatukutarajia kupoteza, lakini ndio mchezo ulivyo. Unafanya kosa basi mwenzako anakuhukumu. Mchezo tuliokuja tunaenda kujipanga, tuchukue makosa haya ambayo yamefanyika tukaweke sawa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa salama katika mchezo, pia napongeza Black Sailors kwa mchezo aliocheza japokuwa amepoteza. Nafikiri asikate tamaa. Mchezo kweli mwalimu vile tulivyopanga mwalimu kweli hatukufanya kwa sababu nafasi nyingi sana tumetengeza na tumekosa. Lakini nafikiri tutarekebisha game inayofuata. Nafikiria mechi ya kwanza inakuwa ngumu sana kwa sababu kila mtu anataka ashinde ili apate matumaini. Kwa sababu ukishinda mechi ya kwanza unaona yaani ndio unajenga taswira ya ligi nzima. Ukipoteza mechi ya kwanza pia unakuwa na hofu, japokuwa mechi zipo nyingi, lakini mechi ya kwanza ndio inakupa advantage ya kusonga mbele, na ndio maana unaona kila mmoja alikuwa hataki kupoteza. Hata goli umeona dakika zilizopatikana, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuko fit.
Kwanza namshukuru Mungu ametuosha salama. Goli hazikuwa kubwa sana, zilikuwa ndogo, lakini kiukweli mchezo haukuwa mzuri sana kwa sababu ni mchezo wa kwanza na wachezaji wengi walikuja kwa pressure, si kwa matarajio yao. Kama tulikuwa na hofu hivi, naweza nikasema kwa maana ukakuta contact nyingi, wachezaji tulikuwa tunagongana.